Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Hatimaye msanii Anjella kutokea katika lebo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide ameweza kufikisha subscribers 100,000 kwenye ukurasa wake wa YouTube na kupewa ile Silver Creator Award kutoka YouTube. Karibu sana kuweza kufahamu story nzima imekuwaje na yeye Anjella mwenyewe amereact vipi baada ya kupata tuzo hiyo kutoka YouTube ya kufikisha subscribers 100,000. Tunafahamu Anjella hana muda mrefu sana kwenye muziki na mpaka sasa hivi ana ngoma mbili tu tangu ambapo ametambulishwa rasmi kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Mimi naitwa Mirado, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa Anjella, msanii kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide, ameweza kufikisha subscribers 100,000 kwenye ukurasa wake wa YouTube na kupewa ile Silver Creator Award ambayo huwa YouTube wanazitoa kila ambapo mtu anaweza kufikisha subscribers 100,000, mtu ambaye anamiliki akaunti ya YouTube. Nikukumbushe tu ni kwamba Anjella ametoka muda mchache sana tangu ambapo ametambulishwa. Ni kwamba alitambulishwa March 11 ya mwaka 2021, mwaka huu huu. Yani kama utapiga mahesabu kuanzia March 11 mpaka sasa hivi, nadhani utakuwa unanielewa kwa nini nazungumzia ni muda mfupi sana tangu ambapo ametambulishwa na ameweza kufikisha subscribers 100,000 kwenye ukurasa wake wa YouTube. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu tumeona wasanii wengi wakubwa na wengi ambao wapo kwenye industry kwa muda mrefu wameshindwa kufikisha, ingawa wengi wamefikisha kwa sasa hivi, lakini wapo ambao wamemtangulia Anjella lakini hawajaweza kufikisha. Hiyo ni wazi kabisa imeonyesha ni jinsi gani ambavyo lebo ya Konde Music imeweza kuinvest kwa Anjella na kuhakikisha kwamba kile ambacho wanataka yeye afikie ama malengo yake yanaweza kutimia. Nadhani naweza nikakukumbusha hata nyuma kidogo hapa, kwa mujibu wa CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize, aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na Anjella na kusema kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wakijaribu kumkatisha tamaa hapo katikati na nini ya kuona kwamba pengine hana uwezo kwenye muziki, lakini yeye akaona hapana, huyu binti inabidi nimfikishe mahali, na ndipo ambapo yeye mwenyewe Harmonize akajitahidi na kuona kwamba management ina namna gani ya kuweza kufanya kama familia yake mpya ambayo inaweza ikamuongoza Anjella kwenye muziki wake. Na hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukasema pongezi nyingi sana kwa lebo ya Konde Music Worldwide kwa kuhakikisha kwamba mwanadada huyo hapa anatimiza malengo yake kirahisi zaidi. Unaona, ni kitu kikubwa sana. Tumeona pia hata kwa Zuchu wakati anatoka ilikuwa rahisi. Yeye alichukua kama mwezi mmoja tu kufikisha subscribers 100,000. Kwa Anjella pia ni kitu kikubwa kwa sababu ukilinganisha na ngoma ambazo ameziachia mpaka sasa hivi ni kitu kikubwa, kwa sababu ana ngoma moja na Harmonize, ana ngoma moja ambayo ameifanya yeye peke yake. Kwa hivyo kwa kuwa ameachia ngoma mbili tu alafu anafikisha subscribers 100,000 ni kitu kikubwa sana. Sasa Anjella mwenyewe ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti baada ya kupata hiyo zawadi ambayo YouTube huwa wanaitoa kila ambapo mtu anafikisha akaunti yake inapofikisha subscribers 100,000. Ameandika ujumbe huu hapa ambapo ameandika, haikuwa kazi rahisi toka nimeianza safari yangu ya muziki rasmi. Nimeona upendo wenu wa dhati mashabiki zangu ambao mmejitoa muda wenu kufuatilia kazi zangu. Asanteni sana, upendo wenu umekuwa somo kubwa sana katika maisha yangu, na hili limethibitisha baada ya kufikisha wafuatiliaji 100,000 kwenye YouTube account yangu. Silver Button Award, asante sana, endeleeni kusubscribe account ya YouTube, usisahau ku turn on notification. Hicho ndicho ambacho amekiandika Anjella baada ya kufikisha na kupewa hiyo award na YouTube ya kufikisha subscribers 100,000. Ni kitu kikubwa sana kwa muziki wake kwa sababu ukilinganisha na wasanii wengine ama jinsi ambavyo mitandao sasa hivi ya kijamii inavyotumika kama hiyo YouTube, lakini pia Instagram, kuna mambo ya Spotify na nini, kwa sababu muziki ni biashara na YouTube ndio sehemu ambayo pia inaingiza pesa kama msanii ataitumia vizuri. Kwa hivyo kupata watu ni mtaji.
Yani watu ni mtaji kwenye akaunti ya YouTube. Kwa hivyo kwa upande wake ni kitu kikubwa sana, kwa sababu amejikusanyia watu wengi kwa wakati mmoja na ameendelea kufanya hivyo, na ameshukuru pia mashabiki zake, kwa sababu bila ya mashabiki ama watu ambao wanafuatilia muziki wake hawezi kufikisha subscribers 100,000. Hao sio kitu kidogo kabisa kabisa, kwa sababu hakuna mtu tu ambaye eti anafanya muziki ambao haueleweki alafu watu wakamfuatilia. Ukiangalia wengi ambao wamefuatiliwa zaidi hapo, unaona kama Diamond Platnumz ambaye anaongoza sasa hivi akiwa na subscribers kama milioni 5 na kitu hivi, lakini pia yupo Harmonize anafuatia, wapo wasanii wengi. Ukiangalia Alikiba pia, wapo akina Rich Mavoko, wameendelea kujizolea zaidi watu ambao wanafuatilia kwenye kurasa zao za kijamii. Ukiangalia Instagram ni wasanii ambao wanakuwa na watu wengi zaidi, lakini pia hata kwenye upande wa YouTube mauzo yao yamekuwa ni makubwa. Muziki ni biashara, na hiyo ni sehemu pekee ambayo pia wasanii wanaitumia sana sasa hivi. Ukiangalia hata kwenye masuala ya trending zao hivi, watu wanashindana sana kwenye upande wa YouTube. Yaani kwamba bwana nimepiga subscribers, nimepiga watazamaji fulani, kila mtu anaonyesha jinsi ambavyo ana ukali wake kwenye upande wa YouTube. Sasa ukali unaonekana vipi? Pia kama unapoweka kazi yako una watu wengi ambao wapo kwenye kurasa yako. Tunakuwa tunaongelea kila siku kuhusiana na Diamond kuweza kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 24. Inaonekana kama ni kitu kidogo sana kwake, kwa sababu wengine wanasema pengine ananunua, lakini kiuhalisia ukiangalia tu jinsi ambavyo akaunti ukubwa wake, wewe mwenyewe unaweza ukaona kwamba ni rahisi kiasi gani kwa yeye kufikisha hao watazamaji milioni 1 ndani ya masaa kadhaa tu, kwa sababu kama akaunti na watu milioni 5, imagine kama wale watu akiwa wa alert mapema, kama tunavyoona anavyotumia ukurasa wake wa Instagram ambao sasa hivi una almost milioni 12 anakimbilia huko. Kwa hivyo kama atawa alert kwamba jamani, muda fulani mimi naachia kazi, kwa hivyo inakuwa ni rahisi zaidi wale watu tunarudi tu wanarukia kwenye upande wa YouTube. Kwa hivyo kwa Anjella kuweza kufikisha subscribers 100,000 ni kitu kikubwa sana kwake, kwa sababu naona yale mafanikio ambayo ameyapata kwenye ngoma yake ya Kama ambayo ameitoa, watu wakaona kama mbona Anjella kama views wake wamewachezesha hivi na nini, Konde Music kama mbona inatuchezesha hivi. Hapana, huenda sasa hivi sasa wakamuelewa vizuri, kwa sababu akaunti imezidi kuwa kubwa, na akaunti inavyozidi kuwa kubwa ndio inakuwa rahisi zaidi kuwafikia watu na kazi za msanii kuweza kufikika kwa haraka zaidi. Harmonize mwenyewe amesemaje baada ya hichi ambacho amekifanya Anjella, ama hatua ambayo ameweza kuipiga Anjella? Nitakuja nikwambie hapa, kwa sababu mpaka sasa hivi CEO mwenyewe hajaongelea chochote. Pengine labda ana mambo mengi hivi, tusubirie ese ambayo itakuwa ukuja pale, kwa sababu Harmonize tunafahamu ni mtu ambaye huwa haachagi kitu kipite hivi hivi, atashuka na ese lazima, kwa sababu ni msanii wake na anamhusu. Basi tuendelee kusubiri, pengine atatoa pongezi zake kuhusiana na Anjella kuweza kufikisha subscribers 100,000 kwenye upande wa YouTube. Wewe unaniambia ni nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako hapo kwenye hii posti sasa hivi na ukanambia, na kama una pongezi tu za kumpongeza Anjella it's okay, ukamwambia aendelee kupambana kwenye muziki wake, ama wewe unaona ni namna gani vipi? Sawa, hiyo hapo ni story inamuhusu Anjella, msanii kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide. Pongezi sana kwake. Mimi naitwa Amirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Alafu kwa upande wa YouTube sisi tunapatikana kama Rick Media.